First, like this video if you are happy ya kwamba the two baboon has gone. Like this video. If you are happy, if you are truly happy the two baboon has gone, like this video. Mtaka yote anakosanga yote. Njia mbili ilishinda fisi kupita. Mtaka yote anakosa yote. Njia mbili ilishinda fisi kupita. Let's proceed with my analysis. Subscribe, like, comment. Mimi hiyo kazi ya msituni imenishinda. Huwezi chukua mtu ambayo DCI ambaye amezoea ofisi na mambo ya uchunguzi chunguzi kwa town, kwa cities, unampeleka kwa msituni. Ile mkosi walikuwa nayo imewageukia. Manake niliwaona before. No, now hiyo itaonyesha Officer Ibrahim ya kwamba they need to take KDF in that forest. Azunguke kwa hiyo forest. Na sahi msidhubutu kurelease huyo mama. Huyo mama finyeni. Finyeni. Baba ya Sina Dave alisha koroga, baba Sina Dave ameungana na yeye. Finyeni huyu mama. Finyeni huyo mama. Mission bado. Lakini mimi imenishinda. Tafuteni KDFs. Sina Dave. Kwanza wachanga kelele mala places kama hizi. Kaa kimya, mambo iendelee. Wacha kelele, wacha kisirani, wacha, yani the most important part of it, acha kelele. Usikuwe na pressure mingi. Usiongee mingi kwa missions kama hizi. Things are getting very, very serious. We need your father. Let's proceed. That was not my topic. Sijui kama mimi nimeona hiyo video vibaya ama sijui mtu pia atanielezea. Mimi nikuulize, oh, imekuwa aje hapa? Because the moment kwanza sina day before I proceed, reverse back your money. Reverse back your money. Okay. Reverse back your 40,000. Let's proceed. The time unajua hawa watu walianza kubishana kwa barabara, ni kama washaona kifo mbele yake. Unajua mimi nimekuwa confused. Kwanza wakati Chorea alikuwa anaongea, alikuwa juu ya mti. Anaona kila kitu ambayo inaendelea chini hapa. Baadaye giza ikaingia. Kwa sababu Chorea sio rabbit aone na usiku. Rabbit ndio anaonanga na usiku na mchana aone sungura. So I don't know how God always work. Imenishangaza sana. Kwa sababu wakati tulikuwa tunaona Njagi pale kama anatambaa tambaa chini pale kwa nyumba, I fail to understand why tena Njagi amekuwa normal. Because hata Chorea alisema vizuri, wakati baba Dave alimuuliza huyu nani nimefanya hivi, Chorea alijibu huyu lazima angekuwa tu hivi juu walikuwa wananiwinda sana. That's not even the topic. Now let's proceed. By the time wale ofisa wawili, wale baboon wawili ambao wamekufa sahi, walisikia mambo ya 200,000. Wamesikia mambo ya 200,000. Chorea akasema anatuma mtu wake. Alafu hao mapolisi wakasema leta hao watu wetu. Leta hao watu ambao umekidnap. Unaelewa? So Chorea alikuwa ameleta mtu wake ambaye alikuwa anakuja na ile pesa. Sasa hawa maafisa wawili, their aim, but I said it before, their aim was to shoot down Senior Dave, Director and Charles ili wachukue hii pesa. Kama Charles, manake Charles alikataa kuchukua pesa. Sasa Charles akasema shida ni gani hapa? Sasa venye Yule alikuwa analeta ile pesa na Njagi ako mbele. Mimi nasema venye naelewa hii kitu venye nimewatch. Wewe pia utasema venye umenaona. Lakini make sure umesubscribe this video tufikishe 10,000 and like it if you are very very, if you are sure and if you are happy ya kwamba huyo ng'ombe ameenda au ng'ombe wawili. So nadhani mimi nimesikia manake Charles, manake Senior Dave alishikwa hapa na huyu ofisa wa nguo white, na kuna mtu amekuja, Charles akatoka mbio kana anamfuata, shika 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 huyo. Hapo ndio risasi imeanza kuchapa kazi. Nikasikia piap ya kwanza, pap ya pili, Charles akaanza kulia. So swali langu ni who shoot Charles if not officer alikuwa na nguo ya red? Who shoot him? Because it's still complicated, but I want to know who shoot him. Who shooted Charles mguu? Tena kashoot huyu polisi ambaye alikuwa na mdomo kama ya hippopotamus huyu. Alikuwa na mapua kama ya hippopotamus. Na nimeona amesutiwa wakati Charles amesutiwa. Who shoot him? If not these two police officer, because yule police officer ambaye alikuwa na jacket ya red alikuwa na tamaa sana ya pesa. Maybe unaweza pata hata yeye ndiye ameshoot hao watu, ameshoot mwenzake akashoot Charles ile aende achukue ile pesa peke yake. Maana yake by that time yeye hakuwa amesutiwa. Yeye amekuja akasutiwa huku mbele kama Senior Dave anaenda kwa gari. Venye naona hii kitu. Because nimeona hapo na nini kichwa yake imepasuka kama njugu, imekaa kama njugu hivi. Usiona njugu? Njugu kuna inakuanga huku kubwa, huku kubwa, hapa chini, hapa katikati inakuwa ndogo hivi. Nimeona amelala. So mimi nimependa hiyo kazi imefanyika, lakini I'm still not happy. Mungu alikuwa na, unajua hii kazi ilikuwa kazi ya forest. I like God, Senior Dave's God will never disappoint him. Najua baba yake atapatikana, na this is, even though venye amepigwa miguu, it will take time to recover, lakini tunamwombea a recover haraka haraka in Jesus name, a recover haraka haraka. So let's come to Njagi. Mimi venye nimeona hii kitu, mimi nikadhani Njagi ndiye amesuta watu. I don't know who suit them. Because huyu jamaa aliletwa, yeye akakimbia. Mimi najua huyu polisi ambaye alikuwa na red ndiye amesuit Charles, akasuit mwenzake. According to my view. If kama sio yule alitumwa na Chora, alikuwa na bunduki. Alikuwa na bunduki. And how did these people manage? How did Njagi manage? Mimi nilijua Njagi ni mwenda wazimu. I know this. I knew it. That Njagi ni mwenda wazimu. Kumbe si mwenda wazimu. So this thing imeifanyika kwa miujiza. And that's why I always say mtaka yote anakosanga yote. Uzao aienda kutongoza msichana, alafu umemtongoza tena ukaanza mkatongoza mwingine. Sasa wanakuja pamoja wanakuongelelea. Sema huyu yule anakutaka. Huyu pia ananitaka. Ulimpea? Nilimpea. Na wewe? Mimi pia nilimpea. Haya, sasa siku nyingine kama unaenda kuongea na yule yako moja, anakuelezea hiyo story yote. Ukadhani yule ajui, yule pia anakuelezea. Wanakuacha wote. Mtaka yote nakosa yote. Ulitaka pesa na but the same time unataka uende misomo. Sasa hizo pesa zimekusaidia na nini? Hakuna pesa umepata, umekufa wote. Sasa ni mambo gani? Ni kitu gani umefanya? Lakini mimi nimefurahia. Maana mlikuwa na kelele sana. My good friends, let's pray for Charles apone haraka haraka and Njagi managed to carry two bundukis. Sasa natembea tu hivi. And only Njagi will come to finish this story. Maana yake amejua route zake zote sahihi. Bye bye.
Don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this Amison. Let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe. Uncle Simeon.